Kusogeza washikaji wengi ambao hawana faida na mimi kuweka karibu.
Taarifa zilisambaa sana kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, Alafish Mabawa anatafutwa, kaiba gari ya watu, sijui kaeka bondi gari ya watu.
Yeah.
Wanyoshoa tu maelezo hapa, ilikuwaje hiyo story?
Kikawaida kitu chochote ambacho nakifanya basi kinakuwa kikubwa sana, alafu kinasambaa kwa taarifa ambazo, yani kinasambaa kwa njia ambazo sio sahihi, sio za ukweli. Issue ilikuwa tuna sitofahamu baina yangu mimi na bro wangu, sio?
Ndio.
Tulikubaliana sisi kama ya damu, ni kakangu anaitwa Ali Kitwana, mimi naitwa Saidi Kitwana.
Wadamu mmoja. Ndio.
Tuliingia makubaliano fulani, lakini mwisho wa siku yeye kama amevunja yale makubaliano, ule mkataba,
Hebu twende hivi.
ametaka kukatisha mkataba kipindi ambacho bado muda ambao tulikubaliana unahitaji kuendelea. Kwa hiyo mimi na yeye, kwa hiyo ikabidi sasa, ndugu ni bro wangu, ikabidi sasa na mimi nijitetee kiupande wangu na yeye ajitetee kiupande wake.
Wewe na yeye ndugu,
Tuliposhindwa sasa, kuna sheria nchi ni serikali, kwa hiyo ikabidi yeye aone kwamba akienda labda katika vyombo vya sheria, serikali, labda sehemu husika, labda polisi, sijui na wapi, anaweza akapata kile anachostahili.
mlishindwa kulitatua kifamilia, kindugu, kukaa vikao vyenu mkalimaliza mpaka likaenda kwenye mikono ya kisheria,
Kusema la kweli tulishindwa kulitatua, nisiwe mnafiki, na ndio maana likaenda huko. Lakini kwa sasa katika vyombo vya sheria hakuna kitu ambacho kinashindikana, itapatikana tu namna.
eh?
Kwa hiyo namshukuru Mungu, imepatikana namna, alhamdulillah, jambo limeisha.
Imeisha.
Ya, limeisha.
Haukuona kwamba imekuharibia kidogo identity yako, yani namna ya jina lako lilivyo na kuonekana kwamba Mabawa sijui anatumiwa kwa kosa hili la gari hivi na hivi, haukuona kwamba ni tatizo kwako?
Sio tatizo kwa sababu ilipofika mahakamani kule, issue imefika mahakamani. Mahakamani asikilizwi mtu mmoja, unasikilizwa wewe, unasikilizwa na wewe. Lakini mwisho wa siku wale ambao wanatusikiliza wanajua kwamba ukweli uko wapi. Taarifa zinavyosambaa nje ni tofauti na ukweli ambao uko mahakamani.
Ndio.
Kwa hiyo kule mahakamani ndo wanajua kwamba kumbe ilikuwa hivi, kwa sababu hata na yule ambaye alishtaki akisikilizwa anazungumza, watu wamesoma na taaluma zao, wanajua kwamba huyu anadanganya, huyu hivi, sio? Unaambiwa lete mashahidi, fanya hichi, fanya hichi. Sasa ukionekana mbabaifu, inatoka hukumu kwamba hapa bana wewe umezingua, hapa iko hivi.
Ni kitu gani unakijutia kwenye maisha yako ambacho unasema kwamba hichi sihitaji kirudi tena kwenye maisha yako?
Kama nilivyosema pale kwamba nilikuwa na marafiki wengi sana ambao hawana faida, wengi sana, alafu nilikuwa nawaamini na wafanya kama ndugu, kwa sababu miongoni mwa rafiki ambao hata hiyo issue ambayo umeielezea, kuna marafiki wengine nao walikuwa wanachochea moto kwamba ile ya lazima ifanyike hivi, lazima wao ndio walikuwa wanashika mkono, wanamshika yule bro, kwa sababu ni bro wangu, lakini hajui mimi naishi wapi, sio?
Lazima iwe hivyo bana.
Ana maisha yake na maisha yangu ya.
Naona maisha yako ya.
Kwa hiyo ikatokea kwamba kuna watu marafiki zangu mimi ambao nakula nao, labda tuna miti tunafanya hivi na hivi, wanamshika mkono, bana yuko hivi, yuko hivi. Hicho ndio kitu ambacho najutia na hakiwezi tena kutokea.